Tena mtazamaji wa chaneli yetu ya Sunrise TZ. Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo nakuja kukuletea mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyafuata mara tu unapofikiria namna gani uweze kuzalisha sabuni za magadi au sabuni za mche au sabuni za aina zozote ambazo zinahusisha na magadi. Mambo gani ambayo unatakiwa uyafuate? Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kitu cha kwanza ni mtaji. Kitu cha msingi katika utengenezaji wa sabuni za magadi ni kufikiria mtaji. Je, nitaanza na mtaji gani? Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho kinaweza kukupeleka sehemu ukajua unawekeza shilingi ngapi na itakuwa na kupatia faida shilingi ngapi. Endapo hatuendi kwenye faida moja kwa moja, japo kuna changamoto, ila lazima tuweke makadirio ya faida ambayo utakuwa unapata kwenye biashara yako. Mtaji utatumia kiasi gani kizuri ambacho kitakupa pesa. Umeona, ukisikiliza video zangu nyingi nasemea 150,000 na wengi walikuwa wananilaumu, mwalimu, video zako hazimpi mtu moyo. Wengine wanasema sabuni unaweza ukajifunza, unaweza ukatengeneza hata kwa mtaji wa 10,000. Wewe mwalimu unaanzia 150,000, mbona wakatisha tamaa wajasiriamali? Yaani hatuwezi kufumba macho, hauwezi kukwepa ngumi ya uso kwa kufumba macho. Lazima tuelezane ukweli ili uweze kupata faida. Hivi hujawahi kupita mtaani na ukasikia watu wakisema sabuni za magadi hazilipi, sabuni za magadi hazilipi? Unajua sababu? Ni moja, kuna moja ya vitu ya kutozingatia pamoja na mitaji. Kwa kitu cha kwanza katika utengenezaji wa sabuni ya magadi, kitu cha kwanza ni mtaji. Leo tuweke mfano ni mtaji wetu, tunaanza na 150,000. Kitu cha kwanza mtaji. Okay, kitu kingine ambacho kinafuata katika mambo ya msingi unapotaka kuzalisha sabuni za magadi au za tiba ni malighafi. Hili ni swala la msingi sana kwenye kuzingatia malighafi. Na swali ambalo utakuwa unalijiuliza ni lile, wapi nitapata malighafi? Hilo ndo swala la msingi sana, na hapa ndo huwa tunapotea. Mfano, malighafi yanauzwa sehemu mbalimbali. Kuna malighafi yanauzwa maduka ya ujasiriamali, kuna malighafi yanauzwa viwanda vya ukamuliaji. Mfano, mafuta ya mise yanauzwa viwanda vya wanavyokamua, na malighafi zingine kama caustic soda, sodium silicate, rangi yanauzwa kwenye maduka ya ujasiriamali. Kitu ambacho naweza nikakushauri unavyotaka kuanza, ili iwe rahisi usipate hasara, nunua caustic soda, usinunue kilo kilo, jitahidi ununue angalau mfuko mzima. Ukinunua mfuko mzima inakuwa rahisi wewe kukusave na kusave gharama zingine, kwa sababu umenunua mfuko mzima, kuna gharama zinapungua. Rangi nunua ile gramu 100, sio mbaya, ni shilingi 10,000. Ukishanunua rangi gramu 100 unaweza kutumia mara tatu mara nne. Hapo kitu rangi utanunua sodium silicate, hii sio mbaya hata ukinunua reja reja. Tunakwenda kwenye mise. Mise mara nyingi inauzwa kwenye viwanda wanavyokamulia. Sehemu zinazouzwa mise ni Mbeya, Kyela, mise inauzwa Mkuranga au pale Tandika, wao wanakamua pia, wanakamua wanauzia pale. Mise inauzwa Ifakara, mise inauzwa Kigoma na mise ilikuwa inauzwa Tanga Magoroto. Kati ya hizo sehemu zote mise mafuta yanauzwa huko. Kwa hiyo wewe utaamua wapi uende ukanunue hayo mafuta au wapi utengeneze connection mzuri ukanunue hayo mafuta. Hatutengenezi sabuni kumfurahisha mtu, tunatengeneza kupata faida. Ili sabuni iweze kukulipa, kwa uzoefu wangu, na wewe unaweza ukatoa comment hapo kama ni mzoefu, inatakiwa usinunue mise zaidi ya 50,000 kwa lita 20. Usinunue mafuta ya mise zaidi ya shilingi 50,000 kwa lita 20. Ndio kama ulishai kusikia story mtu anasema sabuni hailipi, ujue huyu alinunua mafuta 80,000 lita 20, alinunua lita 5,000, haiwezi kukulipa. Lita moja ina uwezo wa kutoa miche minne hadi mitatu, mitatu hadi minne, sometimes hadi tano, inategemea na aina ya mche. Sasa umenunua lita 5,000 ndugu yangu, utapata shilingi ngapi? Umenielewa hapo? Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo malighafi ni swala la msingi sana. Zingatia malighafi, nunua bei za kawaida, ikiwezekana nunua jumla ili uweze kupata faida. Wewe ujiulizi kwa nini watu wanasema sabuni ya magadi hailipi, alafu watu wanaendelea kuzalisha na wanaendelea kuuza. Cheza na soko, cheza na hisia za soko, unafanyaje? Unapata wapi malighafi? Kama unaagiza Ifakara, agiza angalau dumu 2 3 4, wanakutumia, unazipata Dar es Salaam, unazalisha. Kama kijana kama mimi, ukiona karibu Ifakara, unaenda kuandaa kambi kule, unazalisha, unakuja nazo mjini, unauza. Sociality kiwanda ufungue nyumbani kwako. Unaweza kiwanda ukafungua sehemu nyingine pale nyumbani kwako kwa ajili ya kuuzia tu. Hatufanyi vitu kumfurahisha jirani, kuwapendezesha watu. Sisi tunafanya vitu kwa ajili ya kuweza kupata faida. Lengo hasa kupata faida na maisha Yaendelee. Ni hivyo, hicho ndo kitu cha pili ambacho ni malighafi, na imani nimelielezea vizuri sana tena, sometimes nimeongeza na ukali. Twende kwenye kitu kingine kinachofuata. Okay, kitu kingine ni nguvu kazi. Nguvu kazi nazungumzia wale wafanyakazi ambao mtakuwa mnafanya nao kazi. Hiki ni kitu cha msingi sana, kitu cha msingi sana. Maana yake wewe huwezi kufanya kazi ya kutengeneza sabuni peke yako, haiwezekani. Kama mama lazima akusaidie na mtu au awepo kusaidia labda baba au wadogo zangu. Au kama kaka, na lazima upate na mtu ambaye atakusaidia. Na yule ambaye atakusaidia jitahidi kumuelewesha vipimo nini, vitu gani vinachanganywaje, ili muweze kutengeneza kitu ambacho kina ubora. Isije ukamwambia kaandae solution akaiandaa solution jinsi anavyojua yeye, afu mkapata matokeo sio. Kwa hiyo kitu kingine cha msingi ni nguvu kazi. Hiki ni kitu kingine cha msingi sana. Moja ya kitu cha msingi kingine ni soko. Hapa ndo napo panaleta mtihani hapa, na wengi wananitumia message, mwalimu, naomba vipimo vya moldi. Ukiingia kwenye darasa letu la WhatsApp la utengenezaji wa sabuni ya magadi, tunasema kwamba moldi, kipimo cha mche, urefu wa mche ndio upana wa moldi. Mche unatofautiana kila sehemu. Mtwara wana mche wao, Ruvuma wana mche wao, Katavi wana mche wao, Kigoma wana mche wao. Bora wa Kigoma umekuwa maarufu, Shinyanga wana mche wao, kila sehemu kutokana na mazingira hata bei zinatofautiana. Kwa hiyo cha kufanya unapotaka kuanzisha sabuni ya magadi, mradi wa sabuni ya magadi, jaribu kuangalia wewe ulipo hapo wanapendelea watu mche gani, na wewe uongeze wapi au upunguze wapi, ili uweze kupata faida na soko kutokana na ile bidhaa yako. Ukifanya hivyo ndio unalilenga lile soko lako, na kuna kuuza kwa jumla na kuna kuuza kwa rejareja. Kwa hiyo tunapiga mahesabu. Nikiuza jumla napata faida shilingi ngapi? Nikiuza rejareja napata faida shilingi ngapi? Sio sifa tu kwamba mimi nimeuza zote zimeisha, kumbe hujapata faida. Bado tunarudi pale pale, mchele nusu nazi sita. Kwa hiyo kitu ambacho unakifanya, unauza kwa carton. Carton inauzwa, carton inakaa miche 20. Sehemu zingine 26,000, sehemu zingine 27,000, sehemu zingine 33,000, inategemea na aina ya mche pia kama nilivyosema mwanzo. Kwa hivyo carton sehemu zingine 22,000, 25,000 hadi 30,000 na ngapi, inategemea na aina ya mche. Kwa hiyo unaliangalia soko. Soko kama liruhusu kuuza kwa carton, unaweza ukauza kwa reja reja, kwa moja moja, pia inaenda vile vile. Na kuna mbinu nyingi za kutafuta soko ili uweze kuuza hizo sabuni zako. Unaweza ukafika sehemu mfano Mtwara, ukafika na sabuni zako pale, afu ukatafuta watu watakusaidia kuuza zile sabuni. Labda ungeuza carton ni 30,000, maana kila sabuni moja ni 1500. Wewe unampa mtu afu unamwambia kila sabuni ni 1700. Kwa hivyo vile mia mbili mia mbili ukiviunganisha ambavyo atauza kwa siku, inakusaidia upate 1500 ile na ile 200 zile akiuza sabuni kadhaa, inakusaidia wewe kumpa posho yule ya ambayo ameuza ile kwa siku. Kwa hiyo unakuwa unatangaza, jamani, mimi nataka wafanyakazi wataniuzia sabuni, wakiuza kuanzia kiasi kadhaa nitawapa shilingi kadhaa kwa siku. Kwa hiyo ni hivyo tu vitu ambavyo nitaka kushare kuhusu wewe na sabuni ya magadi. Asikupotoshe mtu, watu tunaishi kutegemea hiyo sabuni ya magadi, maisha yanaendelea na tunauza. Changamoto mafuta huwa kuna muda yanapatikana. Kwa hiyo mimi nikutakie siku njema. Anza, kama unahitaji vitabu vyetu ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email, au unaweza ukajiunga na group letu la WhatsApp la utengenezaji wa sabuni. Asante sana, naitwa Mwalimu Salanga, Young Entrepreneur. Siku njema.